Kuanzia pale shule ya msingi Mnazi Mmoja ndipo Nico Track kipaji kianza kuonekana, cause nilikuwa na kwa shule ya Mnazi Mmoja pale,
Yeah.
nilikuwa mimi ndo mwakilishi upande wa fani hii hapa ya mziki na kurap.
Mm. Oh, yeah.
Nakumbuka utundu wangu ulianza darasa la 5.
Yeah.
Nilikuwa na uwezo pia wa kucram baadhi ya ngoma na kuziimba na kurap na kupiga fulani.
Imagine. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Nakumbuka moja kati ya kisa ambacho sitoweza kukisahau kuhusiana na shule ya msingi.
Mm.
Kuna mtu aliwahi kuniletea magangwe.
Yeah.
Bwana, kuna mtu anajua kuimba shuleni kwetu.
Yeah.
Hebu twendeni mkamuone. Nikikwambia hiyo siku alikuja watu gani, utashangaa sana.
Yeah. Mm.
Bwana, naona kuna convoy ya vijana kutoka shule ya sekondari kipindi kile inaitwa Kinondoni Muslim.
Yeah, Kinondoni Muslim pale.
Kinondoni Muslim hapa Kinondoni ilikuwepo.
Yeah.
Bwana, blaza mmoja wa kuitwa Isa, blaza mmoja wa kuitwa Computer, blaza mmoja wa kuitwa Freddy.
Yeah. Si BDP yao sasa. Mm. BDP yao.
Na mwingine sijui yuko wapi, alikuwa anaitwa Isa Malima aka Sama Lover.
Yeah. Yeah.
Bwana, wale wana wamekuja maalum kwa ajili ya kuona huyu kijana gani mwenye kipaji kiasi kwamba anaweza kushindana na sisi.
Yeah. Imagine.
Bwana, muda wa shule umeisha kama kawaida.
Yeah. Mm.
Nimetonywa bwana, kuna wana wanakusubiri kule, wageni wako. Sisi kipindi kile Mnazi Mmoja Primary tulishazoea, wageni wetu wengi walikuwa ni wanafunzi wa Tambaza, ndio walikuwa ndo maskani kwao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini siku hiyo mbona suruali za kaki tena? Kumbe wamekuja mabrother kutoka Kinondoni Muslim Secondary.
Nani hawa? Kinondoni Muslim. Yeah. Yeah.
Lengo kuu kuja kuona nani mwenye kipaji.
Ah.
Huyo mtu kawaambia, yani hata nyie mkija hamumwezi.
Yeah. Ai bwana.
Ndio alivyoenda kuwaambia hawa.
Kwa ikabidi waje yani bwana nani huyu?
Bwana, sasa Freddy na Isa walikuwa ni maomboy Kinondoni.
Mm. Yeah.
Mimi nipo Kinondoni katikati pale, mimi nilikuwa nakaa, yani kwetu ni katikati ya Kinondoni shamba, Brazil na Moscow, yani katikati hapo mita ya stereo.
Yeah. Mm. Yeah. Katikati pale. Ndio.
Nyinyi mnapaita Unyamani.
Yeah.
Kwa sasa Freddy alikuwa ananifahamu kidogo kutokana na alikuwa anakuja nyumba ya jirani kwa ajili ya zamani gym.
Yeah. Mm.
Kwa na mtu mwenyewe kumbe ni huyu Nico, lakini pamoja na kujua ni Nico alitaka pia kunipima.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tukapiga mistari.
Mm.
Nico bwana unaweza, kikubwa jiendeleze, naanza kuandika mistari yako.
Wow.
Nikaona no, so acha tuache.
Yeah.
Nikaacha sasa Mnazi Mmoja Primary School.
Yeah. Yeah.
Hii saga ikaenda kuendelea upande wa pili Makongo.
Yeah. Oh, kafika Makongo pale.
Makongo pale form 1 form 2 nakutana na wana kadhaa wa kadha, lakini wao walikuwa waoga waoga wanangu waliokuja nyuma sasa.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini japo waliotutangulia alikuwa brother mmoja anaitwa Master Embule, lakini ambaye amepata recognition kubwa ni brother kuitwa Frank, tulikuwa tunamuita Fresh Nigga, ambaye alikuwa ndio model katika video ya Lady Jaydee Machozi.
Mm. Yeah. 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 Oh, yeah. Yeah.
Ehe, yule jamaa bwana tulimkuta pale Makongo, alikuwa anawakilisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuliendelea naye, lakini wale hawakuwakilisha sana.
Mm.
Nyuma sasa madogo ndo wakaja kuibuka.
Mm.
Mimi nilikuwa na kijiwe changu, kilinge changu cha kupimana vipaji.
Yeah.
Mimi ndani ya shule ya Makongo.
Yeah.
Palikuwa pana mbuyu tunaita mbuyu, tulikuwa tunapaita beach moja ipo West Side inaitwa ni Long Beach.
Yeah.
Tulikuwa tunapaita Long Beach kwa sababu katika hustling za mtaani mimi nilikuwa napenda katika East Coast na West Coast, mimi nilikuwa ni shabiki wa upande wa West.
Yeah. Mm. Yeah, ulikuwa West.
Mimi nilikuwa na wale wakina Ice Cube, akina Tupac, akina Nate Dogg, akina 213 wote, akina Snoop Dogg, akina Daz.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yes. Mm.
Mimi ndio nilikuwa upande wa kijua, ndio upande wangu ulikuwa.
The Dr. Dre, yeah. Mm. Mm.
Na huwezi kuamini nilikuwa napenda nini kutoka kwao.
Yeah.
Nilikuwa napenda style yao ya uvaaji. Wale walikuwa ndio walikuwa wanavaa hizi mashati ya draft.
Oh. Of course. Yeah. Madogi dogi, mabag jeans.
Na ambaye amereflect kabisa uvaaji wa watu wa West.
Yeah.
Kama mtu ambaye anavaa kama Ice Cube, muangalie sana Mansuri, Sinza Star.
Mm. Yeah, definitely. Definitely. Mpaka kesho namwambiaga. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hii culture tulikuwa tunatoka nayo huko.
Yeah.
Kwa hiyo kile kijiwe changu tulikuwa tunafanya talent, tunapeana muda wa kuimba na nini na nini.
Yeah.
Huwezi kuamini pale ilitokea nusu ya kundi la Daz Nundaz.
Yeah. Oh, yeah, of course.
Katika hiyo nani yangu. Ndio nusu ya kundi la Daz Nundaz lilitoka hapo.
Kutoka kwenye hiyo crew yako. Na nataka kujua kitu kimoja hapo hapo Nico. Unajua Makongo Jitegemee zilikuwa ni shule za jeshi.
Ndio.
Lakini katika historia mara nyingi sana hata hapa kwenye Back into Time washakuja wengi sana. Atakutajia Makongo, atakutajia Jitegemee.
Jitegemee. Aha.
Nataka kujua zilikuwa zinasupport vipi vipaji hizi shule za jeshi?
Okay.
Yeah.
Kuna point moja, ichukue point.
Yeah. Mm.
Sisi ambao tulikuwa tuna vipaji, Wazazi walikuwa wanatuchukulia sisi kama ni watoto watukutu au watundu.
Yeah. Ndio.
The only way kuweza kutudhibiti ni kutuweka katika mazingira yale kwamba huyu nikimpeleka shule ya jeshi nitakuwa nimemdhibiti.
Yeah. Yes. Tapata discipline hiyo. Yeah.
Sasa kumbe zile shule za jeshi walifanya transformation apate kwa jeshi Mwenge kweli, tulikuwa tunakimbia kutoka Mwenge mpaka yani upo fit, lakini pia walikuwa wanaruhusu, walitoa room kwa ajili ya vipaji.
Yeah. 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 Mm. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Walikuwa wametoa room hizo.
Yes.
Shout out kwa ni Kipingu, Kanali Kipingu.
Kipingu. Yeah.
Shout out pia kwa aliyekuwa kipindi kile alikuwa ni Kanali Masawe, ilikuwa ni Jitegemee.
Yeah. Yeah.
Na shule zingine ambazo zilikuwa zinaruhusu sana vipaji, zilikuwa zinaruhusu kabisa vipaji, ilikuwa ni Mzizima Secondary, Shaban Robert walikuwa pale Forodhani.
Mm. Yeah. Yeah. Shaban Robert kwa yeah.
Shaban Robert walikuwa na kitu kinaitwa Food Evening, ilikuwa ni siku ya talent show, kwa hiyo walikuwa wanaruhusu hao watu.
Alipopiga tidi. Yeah. Yes. Oh.
Kwa mimi na Makongo sasa, mimi nilikuwa kama ndo mkuu wa vipaji pale Makongo, na katika kuendelea kwangu matokeo chanya ni kuwatoa kama vijana kama Daznundas ambao walikuwa na maskani yao ilikuwa ni Suicide hapa Mwenge, pamoja na kuwa huku, lakini huku shule pia tulikuwa na practice.
Ndio. Mm. Yeah. Yeah. Sio side Mwenge, yeah. Yes.
Lakini pia nimewahi kushiriki katika tamasha moja kubwa liliandaliwa na Ministry of Sound, lilifanyika pale Diamond Jubilee.
Yeah. Oh.
Kipindi hicho bado nipo Makongo pale, ilikuwa ni mwaka 2003.
Yeah. Mm.
Katika lile tamasha ilikuwa ni tamasha la mashindano ya vipaji shuleni.
Yeah, yeah.
Tulifanya wonders watu wa Makongo kwa selection ya ngoma, kwa sababu nilikaa na wanangu nikawaambia, wanangu bwana, jamani sikilizeni, si hatuwezi kuimba Kiingereza kuwashinda Shaban Robert wala Mzizima, hatuwezi kuwa tunajua kurap kama wale majamaa wajitegemee, sisi tuje na kitu tofauti.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Of course. Yeah. Uh-huh.
Sasa ilikuwa mimi hapa Nico Track, nilikuwa na mshikaji mmoja anaitwa Edwin Mkini aka Edwin Sukachini, mtoto mmoja wa Sinza hapa.
Yeah. Mm.
Sinza ni star hapo Sinza.
Yeah.
Alikuwa mwanangu mmoja kuitwa Christopher Asosa, ni mtoto wa mwanamuziki huyu Shimanga Kalala Asosa.
Yeah. Oh.
Yani huyu Asosa, Christopher Asosa.
Yeah. Yeah. Mtoto wake.
Sasa sisi tukajitengeneza tukawa kama TKZ wa Bongo.
Mm. Yeah. Ah.
By then TKZ, yeah, by then TKZ wanafanya fresh na ngoma zao kama Drala Mapasula, Shibobo na ngoma zao kadhaa.
Wale jamaa South Africa. Yeah. Na Pasula. Yeah. Mm.
Kwa sasa sisi tulichofanya katika zile dakika zetu 6 za kuonesha uwezo wetu jukwaani, tulienda kumseti DJ.
Mm. Yeah. Mm.
Anza namba Pansula, ikifika eneo fulani utafanya hivi then utaingiza Shibobo.
Yeah.
Huwezi kuamini lile tamasha liliishia pale pale cause sababu namba kubwa ya watu walikuwa wanashangilia walipanda jukwaani, ilipelekea jukwaa kuvunjika.
Yeah. Yeah. Ah ah. Ah ah. Imagine.
Yeah.
Na wakati watu wengi walikuwa wamejipanga kuja na ngoma kutoka mbele, ni mkadondoka sauti tu.
Yeah. Na tamasha lilipangwa kwamba kila shule ina showcase na makundi mawili, kundi moja la wadada, moja la wakaka.
Yeah. Yes. Okay.
Upande wa wadada nilipanga wadogo zangu fulani hivi wa kike ambao kwa jita Fehaji Sisters.
Yeah. Yeah.
Hiyo Fe ilikuwa inasimama kwa ajili ya Fei.
Yeah.
Wote wapo katika historia ya Bongo Flava. Ha alikuwa ni Halima HK, lakini pia J ilikuwa nani?
Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna dada moja aitwa Alice Biduga pia alikuwa hapo, ambaye huyu yupo sana katika Bongo Flava, alitajwa tajwa hadi na wasanii alitajwa.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo nao nilishawapanga na ngoma za kupanda nao pale, lakini bahati mbaya sana hakupata nafasi ya kupanda, show iliisha.
Yeah. Show ishaisha, jukwaa limevunjwa.
Tulipewa kabisa DCM lile pale kwenda nalo pale kwa ajili ya mashindano na Makongo pale, kwa ni Kipingu kipindi kile.
Yeah. Yeah. Oh.
Kwa hiyo ni historia yangu shuleni.
Bana, big shout sana, big shout sana kwa watu kama wakina Kipingu, Masawe wanatajwa sana hapa.
Yeah. Kanali Kipingu waliruhusu sana vipaji sana mno.
Of course. Heshima sana kwao.
Yeah.
Wanatajwa sana hapa kwenye hicho kipaza hicho, wengi wakija wanawataja sana watu kwa heshima.
Yeah. Kwa sababu kuna shows nyingi zilifanyika hata pale Jitegemee shule, zilikuwa zina ruhusu pia wanafunzi kutoka shule zingine kwenda pale.
Mm. Yeah. Yeah.
Ndipo ikazaliwa makundi kama Manduli Mob.
Manduli. Yeah, Manduli nishafanya nao pia interview.
Unawajua Manduli Mob?
Yeah.
Ipo Mheshimiwa Temba na Bwana Mkubwa aka kwa tunamuita nani ule?
Yes. Yeah.
Bwana Mkubwa, ya Bwana Mkubwa.
Yeah.
Kama unataka kuja home baby, lakini magoma yao ni kama Maskini Jeuri.
Mm. Manduli Mob. Yes.
Lakini pia kuna kundi kama Acha Joint Mob.
Mm.
Kuna kundi kunaitwa Da Joint.
That joint.
Humo walikuwa wanapatikana Rich One, pia Solo Thang na wengineo kina nani nimewasahau sahau kidogo, lakini wana kibao.
Yeah. Oh. Yeah.
Baadaye ndio kuja kuwa Joint Mob.
Mm.
Akaja kwa huku Rich One.
Yeah.
By then nilikuwa Soul Sing ameshajiunga na wenzake Wateule.
Yes.
Kwa hiyo makundi kama Wateule,
Oh. Mm.
Joint Mob, Manduli Mob yametokea pale Jitegemee.
Mm. Yeah. Jitegemee, yote mazao ya Jite hayo.
Yeah, Jite Ute.
Na yote hayo ni Jiteute, na yote hayo ni mazao ya ninatokea katika foundation ya kukubali na kusupport vipaji.
Oh yeah.
Nico, tulianzia hapo, tunakuja mdogo mdogo kama tulivyosema. Hapo tumemalizana na background ya shule, tumegundua kwamba Nico muziki ulianzia shule.
Sure.
Huyu mtu kipaji hiki cha muziki kilikuwa kwenye damu.
Yeah.
Nataka
Na Rich One nilikuwa naye Mnazi Mmoja Primary.
ya Rich One, eh?
Mimi nilikuwa darasa moja mbele nafikiri, mbele yake.
Yeah. Ah, imagine yani. Kumbe toka primary ni jamaa noma.
Lakini tulikuwa tunafahamiana kupitia utundu wa muziki.
Okay.
Yeah.
Kwa maana yake ni kwamba muziki ulikuwa kwenye damu muda mrefu sana.
Oh yeah.
Nataka tuje hapa sasa kwenye UDJ hapa tu connect, kwa sababu Nico miaka ya 2009 na 10 hivi na hapo kati hapo ndo tu jina likaanza ku pop up na kuanza kushine mzee wangu.
Yeah.
Nataka tupate kidogo historia yake nyuma, kwa sababu najua wakati huo kabla ya kuwa DJ ushabeba sana LP, lazima upitie hizo nani speaker nini, yeah.
Okay. Yeah. Cha kwanza naweza kusema udj ambao nilianza mimi ilikuwa kwanza it was like a dream.
Yeah. Yeah.
Kwanza nilikuwa napenda tu.
Yeah.
Nilikuwa napenda kumuona mtu aki DJ, napenda music, alafu nimeanza kujua nyimbo mimi nikiwa mdogo sana.
Yeah. Wow.
Kujua ngoma na lyrics zake hivi.
Yeah, yeah.
Yaani nilikuwa na uwezo wa kusikiza ngoma na nikaishika.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napenda.
Mm.
Okay, hii inatokeaje tokeaje?
Mm.
Mmoja kati ya DJs ambao nakumbuka nilikuwa namsumbua alikuwa ni brother kutoka mitaa ya Kinondoni pale. I say historia hii bwana, yaani kila nimtaja nikiconnect dot anahusiana na mtu.
Yeah.
Kuna brother anaitwa DJ Rush.
Yes.
Ye Rush anaitwa, jina lake anaitwa somebody DJ Rush, kwani nasahau jina, Muhina, ambaye ni kaka yake na DJ Kobo.
Yeah. Oh.
Umeona sasa?
Yeah.
DJ Rush ni kaka yake na DJ Kobo.
Yeah.
Huyo sasa ndio mtu wa kwanza kuanza kuniweka mimi katika masuala ya muziki. Na unapenda basi fanya hivi.
Okay. Yeah. Yeah.
Anzia huku, beba waya, beba speaker, twende huku.
Mm. Mm. Mm.
Bwana kuna birthday nenda kupiga Oyster Bay.
Yeah.
Omba ruksa nyumbani, tunarudi saa 4.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha kushiriki hata kubeba speaker nilikuwa napenda.
Yeah. Unajifunza pia unavyoona.
Hatua kwa hatua.
Mm. Yeah.
Ulikuwa unaweza kutandaza waya kutoka kwenye booster mpaka kwenye speaker, lakini huwezi kuamini unaiacha hapa, uchomeki pale.
Yeah.
Kwa hiyo inakuja hatua ya pili, haya hii inachomeka hapa, inachomeka.
Yeah. Yeah.
Hatua ya tatu unaweza kuchomeka mashine kila kitu, unafunga kila kitu, lakini usiku switch on.
Mm. Mm. Yes.
Unakuja unaruhusiwa kuwasha.
Wow. Hatua kwa hatua.
Hatua ya nne, kuset sound mpaka unakuja kuambiwa sasa play muziki kwa ajili ya kusikiliza kama umechomeka vizuri.
Yeah. Yeah. Okay.
Hatua ya tano mpaka sasa unaweza kuruhusiwa, hebu anza kuplay kabla watu hawajaingia.
Mm. Mm. Mm.
Upate kumaster zile leveling.
Yeah.
Usipige muziki ukawa na distortion.
Yes.
Muziki unatakiwa usikike hivi, watu wakiwa mno usikike hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa huyo DJ Rush huyo mtaani kwangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa nahangaika hizo mbanga kwa sababu primary anayo picha yangu moja Rush hataki kunipa.
Yeah.
Tukiwa primary school mimi nipo na TID tumeenda kwenye party ya mabrother sasa.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna maskani pale inaitwa Western Kinondoni.
Mm.
Mimi na TID tumeenda kuchungulia.
Yeah.
Sasa haturuhusiwi kwa sababu mabrother sasa hii party ya watu wazima.
Oh. Nye bado
Mpiga picha akatuwai pale, yani sisi tumekaa tumezubaa hivi. Hiyo picha ni mimi na TID.
kapigwa hapo. Yeah. Way back.
Mara
Hiyo ni kama mwaka gani?
mwisho jamaa kunionyesha ilikuwa 2005, alinionyesha hiyo.
Ah, uliona 2005.
Au sasa nikamwambia brother DJ Rush, naomba ile picha yetu itapotea. Akaniambia nitakutumia. Nitakutumia.
Ikabaki hapo.
Tupo mimi na TID.
Yeah.
Yaani hapo hatuna lolote, yani washikaji tu kitani tulikuwa tuna click tu.
Yeah. Na kwa kuweka sawa, kwa kukumbusha pia wasikilizaji, mwanzo ulisema Kinondoni ndio ilikuwa maeneo yako ambayo umekaa umekulia, si ndio? Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba ulikuwa na connect na kina Tidi, mabrother wa Block 41 pale wakina Pina, nitakuwa sahihi nikisema hivyo? Yote ni Kinondoni sasa hiyo.
Pina ni mmoja kati ya watu ambao kashakuja kunikagua.
Yeah. Ah.
Aliambiwa niko anajua kuimba, akaja. Mambo vipi? Fresh. Tunafanyaje?
Yeah.
Bwana mbona unachana unafanyaje fanyaje? Kwani unachana tu ukiwa na mademu, hebu leo nikusikie. Kwa chini ya ulinzi kwa muda pale nikapiga piga mistari.
Yeah.
Unaweza, mbona unaogopa sasa?
Yeah.
Pina huyo.
Yeah.
Lakini pia nishapata mtu simkumbuki vizuri, nikiunganisha dots itakuja kuwa nitakumbuka siku moja, nitamuuliza J Mo aniambie.
Mm. Yeah. Mm.
Pia kimtaa Kinondoni, wacha kabla ya kuletewa Kalapina, nimewahi kuletewa mtu kutoka shule ya msingi Mbuyuni, walikuwa wanamuita Stick Finger.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Stick finger.
Stick Finger ni member wa Onyx.
Yeah.
Sasa sikumbuki alikuwa ni nani.
Yeah.
Na mtu huyu aliletwa na rafiki yangu wa Kinondoni, saizi ni marehemu, anaitwa Alei, lakini pia kuna brother kuitwa Shabani Mugabe.
Yeah.
Walimleta huyu hapo jamaa wa kuitwa Stick Finger nije kushindana naye kuchana.
Yeah.
Sasa simkumbuki huyu jamaa ni nani kwa sasa hivi.
Yeah.
Yaani atakuwa ni nani yake, alikuwa wanamuita huko shule ya msingi Mbuyuni wanamuita Stick Finger.
Yes.
Was it ilikuwa Mbuyuni au Oyster Bay?
Mm.
Zilikuwa zipo shule karibu sana hizo.
Yeah.
Nikimuuliza J Mo alisoma ile shule, akaniambia bwana huyu mtu ni fulani.
Mm. Ndio. Fulani.
Nikimuuliza au kupata nafasi, muulize bwana brother wa J Mo, kuna mtu alikuwa anaitwa Stick Finger shuleni kwetu, alikuwa ni nani?
Yeah. Yeah. Mm. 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 Hiyo nitampa hiyo J Mo. Mm.
Tulivutana kidogo pale, mstari juu ya mstari, mstari juu ya afu dakika mbili wana wanaibuka.
Yeah. Yeah. Ah ah.
Mnakuwa mmezungukwa, mnashindana kuchana.
Yeah. Bato fulani hivi.
Sasa hiyo Kinondoni.
Yeah. Yeah.
TID tumegawana mitatu.
Mm.
Yaani ni barabara moja kutoka kwao mpaka kwetu.
Mm. Yeah. Yeah.
Ni barabara moja Kinondoni, hiyo hiyo ambayo ni sasa hivi inaitwa barabara ya Pinda.
Mm. Mm.
Kutokana na ile kanisa ya Pinda ndo mtaa wetu, mitaa ya Stereo, watu wanaita Unyamani, lakini ukiingia kulia Brazil, ukienda kulia zaidi Kinondoni shamba, kushoto Moscow.
Yes. Mm. Mm. Moscow bana. Yeah.
Hiyo ndo mitaa hiyo sasa kimtaa mtaa sasa.
Mm. Kimtane hiyo. Kino moja hiyo. Mhm.
Sasa ukitaka tuendelee upande wa pili,
Yes.
mtaani tulikuwa tuna makundi ya mziki ya kuimba. Mimi nilikuwa na mwanangu anaitwa HK, HKizo, Hyperman.
Hypermani.
Tuna kundi moja.
Ah. We.
Tulikuwa mtu tatu.
Yeah.
Ilikuwa hapa kuna Nico Track, lakini ni Nico Track ambaye ilikuwa inaitwa Nico Black kutokana na kulikuwa kuna mtu anaitwa Nico White.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo kuna Nico Track ambaye ni Nico Black, Nico White na HK.
Yeah. Yeah.
Can you imagine?
Ah.
Tulikuwa tunaandika mistari na kuchana.
Wewe.
Sisi hapa ilikuwa zamani katika hizi shows, ili uweze kupata nafasi ya kuperform kuna kitu kinaitwa rehearsal.
Mm. Yeah.
Hakuna rehearsal tumewahi kudunda.
Wow.
Yaani sisi tulikuwa tunaingia kabla hata kina Juma Nature, akina nani.
Yeah.
Sisi tulikuwa yani wanatupenda kutokana na kwanza tulikuwa mabrother wetu tunajipenda kuanzia kuvaa, lakini pia tulikuwa very, yani tulikuwa ma entertainer kwa ajili ya wakina dada.
Yeah. Yeah. Tuta Kinondoni tena. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Yani sisi ukiacha ngoma zetu za kuimba wenyewe za kuandika, tulikuwa tunaimba zile kopi ambazo pendwa back in those days.
Nakuelewa. Mm. Yeah.
Kwa hiyo yani kuta mtu aliandaa tamasha, sisi watu wa kwanza kabisa sisi tupo ndani huko.
Yes.
Wana wengine ndo wana struggle.
Yeah.
Kwa hiyo wana struggle, yani ile kuja sasa, yani sisi tuna uhakika kwamba sisi lazima, lakini pia tulikuwa na backup kubwa sana kutoka kwa mabrother BDP, Bidok Pose.
Ndio. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Yani sisi tunaingia popote, tunafanya chochote, mabrother wako pale.
Oh. Kila kompyuta.
Ehe, wapo pale, yani kwamba ndo backup yetu.
Mm. Yes.
Na ilifika step walishawahi kutuandikia ngoma.
Oh.
Nyinyi mnaimba sana, mnaimbia sana mademu, mnaimba kwenye party.
Mm.
Hebu sasa ngoma mkarekodi.
Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Ile ngoma tuliclaim
Mm.
verse ya kwanza na ya pili, ya tatu ni White akawa hayupo. Tukarudi sasa mimi na HK tufanye zamani ngoma hiyo lazima ina verse tatu.
Ndio.
Verse tatu tukagawana.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Sasa katika baadhi ya ngoma ambazo tulikuwa tumeandika andika, kumbuka nakwambia sisi tulikuwa tunaimba kwa ajili ya tunaimbia tu madada madada, yani tunapenda na madada walikuwa yani ndio sisi ndio yani ndio wateja wetu.
Mm. Ndio. Favorites, yeah.
Wakati tunaandaa mambo yote yale, kuna ngoma tuka tumeandaa inaitwa Birthday.
Mm. Yeah.
HK akaenda kurekodi peke yake kwa P-Funk.
Mm.
Aliimba na Dully Sykes.
Yeah.
Umewahi kusikia?
Inaitwa
Birthday, Happy Birthday ya HK.
Happy Birthday.
Hiyo ni birthday ya HK, yupo Dully Sykes na HK humo ndani.
Oh.
Mimi bwana sikuwepo
Mkwaju huo.
katika mkwaju ule.
Mm.
Na kilichofanya nisiwepo ni baada ya tulipewa beat tukafanya mazoezi.
Mm. Yeah.
Kipindi kile unapewa beat hata wiki 3 mpaka 4 mpaka 5.
Mm.
Binafsi nilikuwa najua nipo perfect.
Yeah.
Nilikuwa namuona HK kama bado, yani kwamba mwanangu kama unatoka.
Mm, yeah.
Na yule jamani mdachi ni mkali. Sio tulikuwa kupigwa mbata pale kwa P-Funk.
Mm. Hana mchezo eh.
P-Funk akawa anatukubali, lakini mwanangu mbona kama bado?
Yeah.
Sasa kumbe mimi namchelewesha mwanangu ana hamu.
Yeah. Anamzuka.
Siku kapita mita ile pale bwana kaingiza verse kamaliza.
Eh. Aya.
Bwana mimi nikawa nimemaliza ngoma. No sweat, ngoma zingine zipo.
Yeah. Ah. Mm.
Kwa hiyo HK akaenda kurekodi ile ngoma.
Mm.
Mimi nikatokea kwenye video.
Yeah. Kwenye chupa ikabidi uze nyago sasa.
Kwenye chupa mimi nikatokea. Inaitwa Happy Birthday, ukiandika kwenye nani utaiona.
Yeah. Sawa.
HK Hyper Happy Birthday ama birthday kitu kama hicho.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo baadaye sisi tuna kundi letu inaitwa LB TID, mtu mmoja David Wabak na brother, ma brother fulani hivi wawili, Saitama na Dingo Jango, walikuwa wanajiita Black Gangsters.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm. Okay.
Tulipart ways kwa sababu walikuwa wanataka kuimba tu Kiingereza.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Na hiyo Black Gangsters, ukiacha TID, huyu David Wabak ni kaka yake kabisa na Domokaya.
Okay.
Sisi tunapiga hizi banga za kuandika na kurap, Domokaya yeye anaenda zake shule, hana hata mpango.
Yeah. Mm. Bado chali. Yeah.
Sana sana kwa anatusemea tu kwa mshua, akirudi bwana baba wao anachezea redio
Chali. Ah!
Kali. Kwa hiyo tulivyo part ways tunaendelea.
Yeah.
HK akaja kuwa ni Hyperman MC katika matamasha.
Yeah. Mm. Bills hiyo.
The same apply to TID, alikuwa ni Hyperman katika matamasha Bills na Mambo Club ikaja kuwa Maisha Club.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Wote wakawa na ma MC hawa.
Mm. Mm.
Hata ikitokea
Jam session Hyperman.
tamasha pamoja walikuwa wanagawana session.
Yeah. Yeah.
TID ataendesha session ya rap, HK atakuja kuonyesha session ya R&B na fashion show kipindi hicho.
Mm. Yeah. Yeah.
Mimi nikaa nime step back, naangalia nirudi vipi katika hii game.
Mm. Yeah.
Can you imagine?
Mm.
Nimewacha wanangu wamekuja wanatoka kiivo sasa.
Yeah.
Wanaanza kufahamika wakali katika majukwaa kwa kuwa MC.
Of course.
Mimi nika step back.
Mm. Nitoke vipi?
Nikasema fani naipenda, nyumbani watu niruhusu kuimba na kufanya vitu kama hizo hapo.
Mm. Mm.
Nifanyeje? Nikaipitia denge fani.
Yeah.
Nikaamua sasa niingie shule kwa ajili ya kusoma uandishi wa habari.
Mm. Yes.
Hapo nina idea ya DJ kwa mbali.
Yeah.
Lakini moja kati ya watu ambao walini push zaidi niende shule kusomea hii fani alikuwa ni Double G, Godwin Gondwe.
Yeah. Oh, Golden Gondwe.
Alisema, Nico, una sauti nzuri sana, ukiunganisha sasa kipawa na elimu utakuwa mtu fulani hivi.
Yeah. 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 Mm. Yes.
Unapenda udiji lakini mi sikuoni sana huko.
Mm.
Unaweza ukawa DJ mkali nini, lakini sikuoni sana huko mbali.
Mm.
Hebu somea uandishi wa habari.
Yes.
Nikamwambia brother, mimi nilikuwa na mpango wa kwenda chuo lakini kusomea masuala ya tehama.
Yeah.
Nilikuwa napenda sana mambo ya kusoma IT.
Mm.
Akaniambia unaweza kusoma vyote viwili.
Yeah.
Kwa katika maisha yangu ya kichuo chuo, chuo cha kwanza kusoma katika historia yangu kilikuwa ni chuo cha udereva, driving school.
Mm. Yeah. Okay. Yeah.
Hii ni push kutoka nyumbani.
Yeah.
Nilikuwa na utundu sana wa kuchukua chukua magari kufanyaje. Kama sasa wewe inabidi uende driving school iwe na leseni.
Yeah. Yeah.
Chuo cha pili kukisoma ilikuwa ni Amana, Computer Center.
Mm.
Pale nilienda kuanza kama certificate.
Yeah.
Alafu nikaenda kusoma chuo kinaitwa New Horizon.
Mm.
Hiyo ni chuo cha IT.
Okay.
Kilikuwa ni chuo moja kikubwa sana.
Yeah.
Kipo pale maeneo ya Mnazi Mmoja.
Yeah.
Nikapiga certificate, alafu nikaenda tena kupiga certificate chuo cha uandishi wa habari DSJ, Dar es Salaam School of Journalism.
DSJ, man. Yeah. Yeah.
Huku tuna certificate, kuna certificate.
Yeah.
Nikaona hapa nifanyaje?
Mm.
Niendelee na kipi ninachokipenda.
Mm.
Nikarudi katika masuala ya IT, nikapiga diploma.
Okay. Yeah.
Nikarudi tena katika uandishi wa habari nikapiga diploma.
Wakapiga diploma tena.
Sasa nilipopiga diploma pale, sikurudi tena DSJ, nikarudi Times School of Journalism.
Yeah, TSJ.
Baada ya kutoka hapo sasa ndio nikapata field katika media ya kwanza.
Mm. Yeah.
Ili field sasa ndio nilikuwa sasa sijielewi, niingie kama mtangazaji, niingie kama DJ, kama maana nilikuwa najua pia kutengeneza matangazo kama producer.
Mm. Kama DJ. Yeah. Yeah.
Lakini pia nilikuwa nimejenga umaarufu huko mtaani, nafahamiana na watu wengi sana.
Yes. Mm.
Kwa hiyo hata ile redio kwa nanitumia mimi kupata watu katika matamasha yao, hata kuwafikia wasanii, kwa sababu tayari na urafiki na TID, na urafiki na akina Richwani kule.
Yeah. Yes. Tayari usha connect yani na hiyo, yeah, hiyo network. Mm.
Kwa hiyo mimi nimeingia pale na mtaji wa watu.
Yeah.
Kwa hiyo nikaingia kama field, nikaanza kufanya sasa vipindi baadhi baadhi, naingia kwenye mabrother. Kuna DJ Dan Chibo, DC ni mwalimu mzuri sana wa kufundisha watu wa masuala ya utangazaji, production, bonge moja la teacher.
Yeah, DC, big shout out. Yeah. Mm. Yeah. For sure, for sure. Mi pia ni mwalimu wangu masuala mazima ya matangazo, hiki ninachokifanya pia ni moja kati ya watu ambao waliona maono muda mrefu wakati naingia humu ndani. Heshima sana kwake DC.
Dan Chibo anakufundisha na ukiwa na mwelekeo anakuachia kila kitu.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najua ku edit matangazo, akaja kunifundisha vitu vingi zaidi kwamba ukiingia deep kuna hichi na hichi na hichi.
Mm. Yeah. Yeah.
Ukiingia deep, kwa hiyo nikaanza kuingiza sauti mwenyewe na kutengeneza matangazo ya matamasha.
Yes. Yeah.
Kwa aliniacha hivyo Dan Chibo.
Yeah.
Lakini pia kulikuwa kuna mabrother kama DJ G-Lava, DJ Fax, rest in peace, DJ Juice, rest in peace.
Yeah, Jila Gulu Ramadhani, yeah? Yeah. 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 Yeah.
Hao wote walikuwa ni mabrother ambao walikuwa wanatuongoza kwamba bwana wewe, pamoja na yote nidhamu na ndio kila kitu.
Yes. Sasa.
Kusanya mziki, fanya hivi.
Yeah.
Lakini G-Lava alikwenda mbele zaidi, Mpaka kunichukua mpaka nyumbani kwake kwenda kujifunza.
Yeah.
Sasa huko sasa nakutana na New Jack Family.
Yeah.
Kimtamtaa New Jack Family walikuwa ni familia yangu kabla.
Mm.
Mimi nilikuwa nikitoka shule Kariakoo, Mnazi Mmoja ipo Kariakoo, home Kinondoni.
Yeah. Mm.
Nilikuwa naenda somewhere mitaa ya Gerezani kwa Mshua kwenye karakana yake.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwao nilijuana na Dully Sykes huko primary school kwenye utundu huo Dully Sykes kwa mtaa wa Somali pale Kariakoo hiyo hiyo.
Okay. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tulianza kutengeneza urafiki.
Yes.
Kwa hiyo New Jack Family inaanza pale mtaa wa Kipata Kariakoo.
Mm.
Mimi haikuwa ngumu sana kwangu kusogea.
Mm.
Kwa pale nakutana na wasanii kama akina Biskills, akina Mr Blue, Ali Kiba, ambao wote nimewaona wanaanza.
Yeah. Yeah.
Nimewaona wanaanza.
Yeah.
Na nafahamu hadi walianza vipi, hadi huyu alianza vipi.
Yeah.
Mi ukiniuliza zamani, ungeniuliza kabla, Alikiba he is good at what? Nikikwambia he is very good at football. Kwa sababu alikuwa anakipiga,
Yaani kama kwa ulichokiona wewe unasema Kiba ni mzuri zaidi kwenye football.
alikuwa mzuri, alikuwa mkali sana kwenye football.
Oh.
Yaani alikuwa ni mtu, yani mchezaji pendwa wa watu kibao kwenda kumwangalia, na timu yake ilikuwa sijui inaitwa Mwiba FC, kitu kama hicho.
Yeah. Imagine.
Cheza sana, alikuwa anakipiga sana, lakini upande wa muziki sasa nikaja kumuona.
Yeah. Mm.
Lakini huwezi kuamini, nilishiriki pia katika ngoma ya kwanza ya Alikiba. Baada ya Dully Sykes kumsikia Alikiba pale home Ilala, mtaa wa Tabora na Kilwa.
Yeah.
Dully Sykes nyumba yao ipo mtaa wa Tabora na Kilwa.
Yeah.
The same apply to Alikiba, mjomba wake anaitwa Amiri Chopa.
Yeah.
Nyumba yake ipo, yani ni nyumba zinatazamana. Kwa Ali mara nyingi alikuwa ana spend time pale kwa mjomba wake.
Yeah.
Kwa Dully Sykes amewahi kumsikia Alikiba akiimba. Lakini mimi nilikuwa nimewahi kumsikia kabla.
Yeah.
Na tukawa tunasema anajua kuimba, anajua. Lakini Dully katika mihangaiko yake kuna siku alisikia Ali akiimba kutoka ndani ya fence.
Yeah. No.
Akasema nani huyu anaimba? Akaingia, maki ilikuwa ni nyumba, ni kama ndugu wanaishi nyumba.
Yeah.
Kuja kuambia na Alikiba. Akamwambia unajua kuimba wewe. Mbona kikombe kuniimbia uniimbie?
Yeah.
So unajua ile shy.
Mm.
Kwa ikapelekea mpaka wakaenda kurekodi ngoma ya kwanza Alikiba inaitwa Kuteseka Nimechoka.
Yeah. Yeah.
Umeona kazi?
Yeah.
Kwa hiyo nilishiriki katika ile collabo cause nilikuwa mshikaji wa Dully, lakini pia Alikiba alikuwa ananichukulia kama brother.
Yeah.
Kwa mpaka tunakwenda kurekodi kipindi kile kwa ni Sound Crafters Temeke Enrico.
Yeah, Sound Crafters kwa Enrico. Yeah.
Na sababu ya kwenda kurekodi kule ilikuwa ni studio nyingi zilikuwa kama hazina nafasi. Yaani producers wengi walikuwa wanapenda kurekodia wasanii mastar.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia historia ya brother Enrico utapata kuona alikuwa ni producer rafiki wa wasanii wengi ambao walikuwa wa kipato cha chini.
Yeah. Kweli. Kweli. Yeah, definitely.
Kwa hiyo apewe heshima yake Enrico Sound Crafters.
Definitely. Yeah.
Wasanii wengi sana wameanzia kule.
Kabisa. Ibada, hapo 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 katikati ya utamu. Leo tuna mastori mengi sana. Tupo na mtu ambaye hayo yote ambayo unayasikia hapa ni stories ambazo ameziishi. Anaitwa Mkali.
Yaani nimekuwa involved mazingira hayo, nimekulia, nimeishi, nilikuwepo pale.
Kabisa. Anaitwa Mkali Nico Track. Ibada, tukumbushane tu kitu kimoja. Wakati tunaenjoy mastori mazuri kabisa ya Back into Time, mikwanja pia inaendelea kutoka.
Yeah.
Mshua yuko hapa na nikwambie tu ya kwamba itakapotimia saa 4 na dakika 45 na kwenda kutoa tena shilingi 50,000 zinakwenda kwa watu 100. Cha kufanya ni rahisi sana, piga menyu ya malipo kwa mtandao wowote ambao unatumia. Unatumia Yas, unatumia Vodacom, Halotel au Airtel. Piga ile menyu yako ya malipo. Mfano, Vodacom, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli. Nenda pale pameandikwa lipia bill. Ukigusa hapo itakuomba namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 32 11 11, na hii ni kwa mitandao yote. Ukimaliza hapo, nenda pale pameandikwa kumbu kumbu namba. Kumbu kumbu namba weka 333 au neno bongo. Itakuomba kiasi, utaweka buku tu, na ukiweka nambari yako ya siri hiyo itathibitisha mikwanja kutoka. Nikukumbushe tu ya kwamba kushiriki mara nyingi zaidi inakufanya uwe karibu na ushindi. Yaani ukianza kushiriki sasa hivi, itakapofika dakika 45, mimi nikwambie tu ya kwamba huu mkwanja utaupata. Mshua hakuachi salama. Na hii hapa ni line ya Mshua. Hebu sikiliza maneno kutoka kwa Mshua. Tukirudi tupo na mastori kibao. Niko Track yuko hapa na ndio kwanza, yani leo tutapiga mastori mengi sana, endelea kuenjoy.
Yep.
Yani ndio kwanza tunafungua makabrasha, au sio? Line ya Mshua.
Oh yeah.
Oya babu vipi?
Mbona saa hizi tena tumelala unapiga piga simu, kuna nini kwani?
Kaka, sijui na gundu gani ndugu yangu. Yani kila nachofanya kinafeli. Ile TV hapo imenunua juzi rafiki yangu, leo tu imeungua.
Watakupiga mpaka lini? Janjaruka. Sasa sikiliza, ngoja nikupe mchongo. Ushasikia line ya mshua?
Laini ya mshua wanamaanisha nini?
Line ya mshua kaka, Bongo FM. Mshua anatoa zawadi huko, anatoa TV na vingamuzi, anatoa friji. Uko wapi? Tatizo lako unakaa sana nyuma kaka.
Mwezi huu laini ya mshua, tajiri anatoa TV.